Naitwa Abdallah Dadi Ubwa, ni mkurugenzi wa mipango na chaguzi wa Jumuiya ya Vijana ya Chama cha Wananchi CUF. Ni pia ni afisa mambo ya nje wa Chama cha Wananchi CUF. Kwa upande wangu mimi maandamano haya nayakumbuka haya kwa kupitia kuyasoma katika vitabu na kusikiliza historia za wazee wetu ambao waliyashuhudia. Wakati maandamano haya yanafanyika, mimi nilikuwa kijana mdogo sana ambaye nilikuwa na umri wa miaka 12 tu, na nilikuwa nasoma darasa la 5 kwa wakati huo. Kwa hiyo kwa umri wangu na ambavyo nimekuwa kwa wakati huo, isingekuwa rahisi kuweza kuyashuhudia maandamano haya. Lakini nimekuja kuyasoma kwenye vitabu, nikasikiliza historia za watu ambao walishiriki, na kwa kweli maandamano haya yalileta athari kubwa katika jamii yetu, katika muktadha wa kisiasa, lakini pia katika muktadha wa maendeleo ya jamii. Lakini Zanzibar na Tanzania kwa ujumla kwa muda mrefu ilikosa viongozi wenye huruma, viongozi wenye dira na wenye imani na wananchi. Kwa sasa tulipo, tunayo imani angalau kidogo ya viongozi ambao tuko nao, akiwemo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, lakini pia na Rais Dr. Hussein Mwinyi, kwamba huenda wao wakawa binadamu, wakawa na huruma na wakahakikisha kwamba yale ambayo yalitokeza nyuma hayawezi kutokea tena. Na sisi asili yetu kama Chama cha Wananchi CUF, asili yetu ni mazungumzo. Tunaamini sana kwenye mazungumzo na tumekaa na CCM mara nyingi kuzungumza mpaka tukafikia hapa tulipofikia. Kwa hiyo ni imani yetu kwamba kama kutakuwa na jambo lolote ambalo litahitaji au litaonekana kwamba linaweza likaleta athari kama hizi, basi mazungumzo ni kitu muhimu. Kabla ya haya kujitokeza, tunao wajibu sisi kama vyama vya upinzani, lakini na wao CCM kama chama dola, kuona kwamba kunakuwa na uwezo na uhuru kabisa na nafasi nzuri ya kuweza kuzungumza pale ambapo kutakuwa na tatizo ambalo tunahisi linaweza kujitokeza na likaleta athari kama ambavyo zimekuja hivyo huko nyuma. Kwa hiyo mimi kama kijana nisingependelea kuja kushuhudia tena haya yanatokezea au kuja kusoma tena kwenye magazeti kwamba yametokezea mambo kama haya, na ni imani yangu kwamba katika uchaguzi wa 2025 mambo yataenda vizuri na mazungumzo yatatawala badala ya maguvu.